Letu ewe mama yetu Maria, tumaini letu mama, Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, ndiwe tumaini letu ewe mama yetu Maria.
Hapa duniani tuna vishawishi vingi
Vinavyotusonga
Zangu wapendwa wana Legio ya Maria, pendwa Padre Shobozi, pendwa watawa wa kike na wa kiume, pendwa wageni wote waalikwa, tumsifu Yesu Kristo. Tumekutanika hapa siku ya leo kama sura ya kijimbo, wana Legio ya Maria jimbo zima, jimbo kuu la Dodoma, wakilishwa kutoka kila mahali kwa ajili ya maadhimisho ya sikukuu au sherehe ya jubilei ya miaka 100 ya uwepo wa Legio ya Maria ulimwenguni. Tumshangilie Mungu kwa makofi mengi na vigelegele. Kufikia siku ya leo kuadhimisha maadhimisho haya makubwa kabisa ya jubilei ya miaka 100 ya Legio ya Maria ulimwenguni. Kwetu sisi wana Dodoma tunayo furaha kubwa sana siku ya leo tunapoadhimisha sherehe hii katika sura ya kijimbo mahali hapa. Kwa hiyo nia kubwa katika adhimisho hili la sadaka ya misa takatifu kumshukuru Mungu kwanza kwa zawadi ya Mama Bikira Maria katika kanisa, na hasa tunaposherehekea siku hii ya leo jubilei ya miaka 100, lakini pia kwa ajili ya Acsi wakati ule tutakapokuwa tukirudia zile ahadi wanalegio wote, basi tuwe kweli waaminifu na watiifu katika swala zima la kumwenzi Mama Bikira Maria, hasa katika kutekeleza wajibu wa wanalegio Maria. Lakini pia kwa namna ya pekee kabisa tunamwombea marehemu Frank Duff ambaye ndiye muasisi mkuu wa Legio Maria ulimwenguni. Lakini kwetu hapa Dodoma kwa namna ya pekee tunamkumbuka na kumwombea marehemu Askofu Mathias Isuja Joseph ambaye ndiye aliyeasisi Legio Maria katika jimbo letu kuu la Dodoma. Na kwa namna ya pekee pia tunamwombea marehemu Padre Adam Mbando ambaye ndiye aliyekuwa mlezi wa Legio Maria katika jimbo kuu la Dodoma na kuijitahidi kuieneza Dodoma hata mpaka kule Kondoa. Hao tunawaombea kwa namna ya pekee katika adhimisho hili la sadaka ya misa takatifu. Mungu awajalie pumziko la milele huko mbinguni. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Pamoja na nia hizo kuu katika misa hii, tuna nia nyinginezo. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa siku ya kuzaliwa kwake. Anamshukuru Mungu kwa siku ya kuzaliwa kwake Padre Antipasi Shayo. Anamwombea kwa Mungu ajaliwe afya njema ya roho na ya mwili, na anamwombea kwa Mungu ajaliwe hekima na busara katika kutekeleza majukumu yake ya kila siku, amzidishie imani na moyo wa ibada. Pia anamuomba Mungu aendelee kumlinda na kumsaidia siku zote katika maisha yake, na Mama Bikira Maria azidi kuwa mwombezi na msimamizi wake. Namshukuru Kristo huyo ambaye ananiombea mimi leo hii naadhimisha pia sikukuu yangu ya kuzaliwa tarehe 14, birthday yangu tarehe 14 mwezi wa 5, siku ambayo nililetwa duniani. Hivyo naomba pia mniombee katika siku yangu hii ya kuzaliwa. Shukuru pia kwa wale wote ambao wanaendelea kuniombea. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kumbukizi ya kuzaliwa kwake leo. Anamwomba Mungu azidi kumjalia afya njema ya roho na ya mwili kwa maombezi ya somo wake, Aurelia azidi kumwombea siku zote. Kumbe tuna mwingine pia ambaye anaadhimisha kumbukizi yake ya kuzaliwa leo. Tumshangilie pia kwa makofi mengi na vigelegele. Tunaomba sala zenu. Pamoja na nia nyingi tulizonazo ndani ya mioyo yetu katika adhimisho hili kubwa la jubilei hii ya miaka 100 ya Legio ya Maria, basi tuzikabidhi zote kwa Mwenyezi Mungu, na zaidi tukimwomba Mama Bikira Maria Ambaye ndiye mwombezi wetu, ndiye anayetuombea kwa mwanaye, azipokee nia zetu na azipeleke kwa mwanaye. Kwanza kwa kumwomba Mungu msamaha wa dhambi zetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie.
Walipokuwa wanaandikishwa wanachama wa kwanza kabisa wa Legio ya Maria. Hivyo basi tunaadhimisha misa ya kuzaliwa kwake Bikira Maria. Tuombe. E Bwana, tunakuomba utugawie sisi watumishi wako neema ya mbinguni, kwa kuwa kuzaliwa kwake Kristo na Bikira Mtakatifu kumekuwa chanzo cha wokovu wetu. Sikukuu ya kuzaliwa kwake Bikira Maria ituongeze amani. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Naye alikuwa ana mimba, akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba. Na mkia wake wakokota theluji ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. La Bwana.
Somo la waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya 4 hadi ya 10. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni yasema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapa juu wasemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Katika mapenzi hayo tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Neno la Bwana.
Sura ya kwanza toka aya ya 26 mpaka 38. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Neno la Bwana.
Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Ndugu zangu wapendwa, tunapoendelea katika kanisa hili la Kisinodi, ambao kauli mbiu hiyo tumeitamka hapa sasa hivi, ushirika, ushiriki na umisionari. Sisi sote tulioko hapa tunaendelea kushiriki katika ushirika huo mtakatifu katika swala zima la umisionari, na kazi ya umisionari ni kueneza habari njema za uokovu. Leo hii tunapoadhimisha jubilei ya miaka 100 ya uwepo wa Legio ya Maria ulimwenguni, tunaendelea kudumisha umisionari wetu sisi hasa wanalegio kwa kazi ambayo ipo mbele yetu katika utume wetu kama wanalegio, kazi ya umisionari ya kuendelea kumhubiri au kuhubiri habari njema ya uokovu. Kikubwa tunachokitafakari katika jubilei hii ni kazi kubwa ambayo imetendwa na Mungu kwa kupitia mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo ambaye amezaliwa na Bikira Maria. Wanalegio Maria kwa namna ya pekee kabisa wanaungana na Mama Bikira Maria katika kupambana na mwovu Shetani Katika swala zima la kuwakomboa wanadamu. Bikira Maria anajulikana kama mkombozi mwenza wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama tulivyosikia katika sala ya kwanza pale, kwa kupitia kwake Mama Bikira Maria sisi tumepata kukombolewa. Sisi tumepata kukombolewa na nguvu za mwovu Shetani. Tukitafakari masomo yetu ambayo tumeyasikia siku hii ya leo, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 6. Tunasikia mambo mazito yanatajwa pale. Ishara kubwa ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua, mjamzito, mwenye uchungu wa kutaka kujifungua. Lakini tukasikia tena ishara nyingine ikaonekana, mwanamke huyu atakapojifungua liweze kummeza mtoto. Lakini tunasikia kwamba mwanamke huyu baada ya kujifungua akakimbilia nyikani. Na ishara hii ambayo tunaisikia katika kitabu cha Ufunuo, tukiendelea kurudi kwenye maandiko hayo matakatifu, tutasikia habari za kuzaliwa kwake Yesu zilivyokuwa na jinsi ilivyokuwa ni tishio kwa wale waliokuwa wenye mamlaka ambayo ilionekana mbinguni. Tukitazama katika sanamu ya Bikira Maria, sio hiyo iliyoko hapo mbele, lakini kuna sanamu nyingine ambazo tunaona Bikira Maria amevaa taji la nyota 12, amemkanyaga nyoka. Nyoka tangu zamani katika Agano la Kale, tangu wakati wa Adamu na Eva, tunasikia ndiye aliyeleta madhara ulimwenguni. Nyoka ndiye aliyemshawishi Eva, tangia hapo wakajikuta wako uchi, na ndio mwanzo wa utawala wa Ibilisi kuingia ulimwenguni, na ndio mwanzo pia wa mauti kutawala ulimwenguni. Kwa hiyo nyoka yule ambaye aliwadanganya Adamu na Eva, na hasa Eva, tunamuona amemkanyaga nyoka yule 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 wa Agano la Kale ambaye alimdanganya Eva. Eva akakosa utii kwa Mwenyezi Mungu na wakavunja maagano na Mwenyezi Mungu aliyowaambia alipowaweka katika bustani ya Eden. Maovu ndiye chanzo cha mauti, ndiye chanzo cha kila ubaya, ndiye adui wa wanadamu. Imechukuliwa sura ya nyoka, lakini haimaanishi nyoka mnyama ambaye tunamfahamu. Na nyoka, ili lile swala la nyoka yule aliyemdanganya Eva lizidi kuingia akilini mwetu na mioyoni mwetu mpaka leo hii. Nyoka yule ambaye ni mnyama tunayemfahamu ameendelea tishio kwa wanadamu, kama maandiko matakatifu yanavyonena katika kitabu cha Mwanzo, nyoka yule atamgonga kisigino mwanadamu na mwanadamu atamponda kichwa. Na ndivyo imekuwa na shetani. Ubaya wa nyoka tunayemfahamu ambaye ni mnyama mkali sana na anadhuru sana na anaua kutokana na sumu yake, asiye shetani ambaye ni kitu ambacho cha kufikirika. Shetani huyo ameendelea kufananishwa na wanadamu wote wanaotenda mabaya. Uokovu. Jeshi kazi yake kuwa ni kuokoa, kuokoa kile ambacho kimetekwa, kuokoa kile ambacho kinaangamizwa. Kwa hiyo Bikira Maria ambaye ndo amekuwa chanzo cha jeshi hili kubwa la wanalegio Maria, kazi yao kubwa pia ni kupambana na nguvu za muovu shetani, kupambana na nguvu za giza.
Kwa ulimwengu, hasa kwa kusali na kwa kutenda matendo ya huruma, kwa kufanya kazi pia. Wana Legio Maria. Uulizwa Legio maana yake ni nini? Legio maana yake ni nini? Legio maana yake ni jeshi. Jeshi, tena jeshi kubwa, sio jeshi tu, jeshi kubwa. Kwa hiyo wana Legio wa Maria ni jeshi, jeshi linalopambana kuleta wokovu, wokovu wa wanadamu kwa njia ya kusali. Jeshi hili halitumii silaha, jeshi hili halitumii nguvu za kibinadamu, jeshi hili halitumii hila yoyote, bali silaha yake kubwa ni nini? Sala. Silaha kubwa ya jeshi hili ni sala, ndio silaha kubwa, sala, na zaidi ile sala ya Rozari, sala ya Rozari, sala ya Rozari. Kwa hiyo utaona jinsi gani jeshi hili lilivyo na silaha kubwa na ya maana zaidi ya kupambana na muovu shetani kuliko silaha zinazotumika za kibinadamu ambazo wakati mwingine zinashindwa. Ukiangalia vita vinavyoendelea ulimwenguni sasa hivi kati ya nchi ya Ukraine na Urusi, utaona silaha nzito nzito zinazotumika ambazo zinatumia gharama kubwa, zinatumia fedha nyingi, zinatumia watu wengi, lakini matokeo yake pia zinaleta uharibifu mkubwa, uharibifu wa miundombinu katika vita vinavyoendelea vya Ukraine na Urusi kutokana na silaha zile, sababu silaha zile zenyewe zinapiga hata watu wasio na hatia. Silaha zile zinapiga hata watu wasio na hatia, lakini silaha hii ya jeshi kubwa la Maria ambayo ni sala, yenyewe inampiga tu yule mwenye hatia, hata kama amechanganyika na watu wema, ya kutaka kuleta maangamizi na kuwaokoa wale ambao wanataka kuangamizwa na yule ambaye ni adui mwovu, kwa sala zenu, kwa sala zenu kama wana Legio ya Maria. Kwa hiyo utaona jinsi gani jeshi hili lilivyo na hekima na busara, kwa silaha za kivita kama tunazozifahamu, sio kwa silaha za kivita kama tunazozifahamu. Amekuja kuukomboa ulimwengu kwa kifo chake msalabani, kwa kifo chake msalabani. Yesu amekuwa sababu ya wokovu kwa kumwaga damu yake yeye mwenyewe, hajamwangamiza mtu yeyote. Angalia, angalia, angalia. Mimi Padre Antipas ni mali yako, Maria malkia wangu na mama yangu, na yote niliyo nayo ni mali yako.
Mimi Sista Aurelia ni mali yako, Maria malkia wangu na mama yangu, na yote niliyo nayo ni mali yako.
Mimi Sista Grace Maria
Muziki wa Roho Mtakatifu.
ni mali yako, Malkia wangu na mama yangu, na yote niliyo nayo ni mali yako.
Mimi Sister Crispina ni mali yako, Maria malkia wangu na mama yangu, na yote niliyo nayo ni mali yako.
Watawa wa kiume ulioshika maiki mtawa, tunaomba na wewe urudie ahadi hapa.
Na mama yangu, yote niliyo nayo ni mali yako.
Mimi ni mali yako, Maria Malkia wangu na mama yangu, na yote niliyo nayo ni mali yako.
Maria Malkia wangu na mama yangu, na yote niliyo nayo ni mali yako.
Mimi ni mali yako, Maria.
Mimi ni mali yako, Maria malkia wangu na mama yangu, na yote niliyo nayo ni mali yako. Ni mali yako.
Mbona majina mtaji?
Mimi ni mali yako, Maria.
Sali naongoza sala hii, na pale mwishoni, mstari wa mwisho kabisa, wote tutaitikia kwa kurudia maneno hayo: sisi sote ni mali yako, Malkia wetu, mama yetu, tulionayo ni mali yako. Malkia wetu, mama yetu, kusimama kidogo kwetu mbele ya bendera yako kumetoa nafasi tu ya kutamka kwa kifupi sana mapendo yetu kwako. Sasa tuko huru zaidi kufanya mioyo yetu ijionyeshe yenyewe na kulipanua lile tendo dogo la kujiweka wakfu kwako kuwa ushuhuda kamili zaidi wa imani yetu kwako. Tunatambua ukubwa wa wajibu wetu kwako. Umetupatia Yesu ambaye ni chanzo cha mema yetu yote, lakini kama si wewe, tungekuwa bado katika giza la dunia, bado chini ya hukumu ya zamani ya kifo. Katika hali hiyo mbaya kabisa ya huzuni, kwa mapenzi yake Mungu alitaka kwamba atuokoe. Alipenda kukutumia wewe katika mpango ule wa huruma, akikupa sehemu ambayo ilikuwa ya heshima kubwa sana isiyo na kifani. Ingawa yote yalimtegemea kabisa Mkombozi, ulichaguliwa kuwa msaidizi wake, ukaletwa karibu naye kabisa kwa kadiri inavyowezekana kwa kiumbe, na kukufanya uwe peke yake na sisi nasi mwingine tegemeo lake kabisa. Tokea milele yote ulikuwa naye katika nia ya ule Utatu Mtakatifu sana, ukishiriki, ukafanywa mmoja naye kwa neema, kwa kukingiwa dhambi ya asili ambayo kiajabu ilikuokoa, ukaunganika naye katika mafumbo yake yote ya maisha ya duniani, kutoka ujumbe wa malaika hadi msalabani. Ukawekwa katika utukufu pamoja naye kwa kupalizwa kwako. Umekaa karibu naye juu ya kiti chake cha enzi na unatawala pamoja naye dola ya neema. Kati ya wanadamu wote, wewe peke yako ndiye uliyekuwa safi kabisa na mwenye nguvu kubwa sana katika imani na roho, kuwa Eva mpya ambaye pamoja na Adamu mpya ukakubatilisha kuanguka kwa mwanadamu. Sala yako ambayo tayari imetajwa na Roho Mtakatifu imemleta Yesu duniani. Utashi wako na mwili vilimpokea mimbani, maziwa yako yalimrutubisha, mapendo yasiyo na mipaka yalimzunguka na kumwezesha kukua katika umri na nguvu na hekima. Kwa njia za kweli ukamjenga yeye ambaye alikuumba. Halafu saa iliyowekwa ya kumtolea sadaka ilipofika, kwa hiari ukamtoa mwana kondoo wa Mungu kwa ajili ya ujumbe wake na sadaka yake ya kifo pale Kalvari, ukivumilia na kuteseka pamoja naye wingi wa mateso kama yako mwenyewe, hata kuweza kufa pamoja naye, lakini ulizuiwa kwa sababu ya kulitunza kanisa changa. Hivyo ulikuwa msaidizi wake bila kuachana mpaka kutimiza ukombozi. Ukawa wa maana sana kwake, wa lazima kwake katika Ukristo usioachana. Umama wako ukapanuka kuwapokea wote wale ambao kwa ajili yao alikufa. Unawatunza wanadamu kama ulivyomtunza yeye.
Kwa sababu tuko ndani yako, kila roho inabakia chini ya malezi yako yaliyojaa uvumilivu mpaka hapo utakapoizalia katika maisha ya milele. Kwa vile ilikusudiwa kwa ajili ya utimilifu wa mpango wa wokovu, kwamba uwe kiungo muhimu katika kila sehemu ya mpango huo, ndivyo ilivyotakiwa kwamba uingizwe pia katika ibada zetu. Lazima tuthamini yote uliyofanya, na kwa imani yetu, mapendo yetu, utumishi wetu, tujaribu kukuonyesha shukrani ya kweli. Baada ya kutangaza hayo yote na utamu wa deni letu kwako, hakuna zaidi la kusema, bali kusema tena kwa moyo wetu: sisi sote ni mali yako, Malkia wetu, mama yetu. Tumshangilie Mungu kwa makofi mengi.
Tuendelee kusimama hivyo hivyo, na sasa tutasali sala ya Katena. Antifona. Ni nani huyu kilichofunzaye kama alfajiri, mzuri kama mwezi, Mwenyezi Mungu ananitendea mambo ya ajabu, jina lake ni hunyoosha mkono wake kwa nguvu na kuwatawanya wenye kiburi moyoni mwao. Wenye njaa anawashibisha mema, matajiri anarudisha mikono mitupu. Kama alivyoahidia baba zetu Ibrahimu na uzao wake na hata milele. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Antifona. Kama alfajiri, mzuri kama mwezi, anang'aa kama jua, anatisha kama jeshi. Mema aliyoliumba. Ee Bwana Yesu Kristu, uliye mpatanishi wetu kwa Baba na uliyefurahi kumteua Bikira Maria mbarikiwa sana mama yako kuwa mama yetu pia na mpatanishi wetu kwako, tunakuomba kwa huruma yako, kila anayekuja kuomba fadhili zako umjalie na afurahi kuzipokea kwa kupitia kwake. Tuketi.
Yani mwanao Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudia adhama yako, wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe.
Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Akatwaa kikombe, akashukuru tena, akakibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi." Jalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako. Milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa furaha ya sikukuu ya leo tupeane amani.
Hongereni sana wanakwaya, tuwashangilie tena kwa hii kwaya inatisha. E Bwana, umeliburudisha kanisa lako kwa sakramenti takatifu. Kanisa linashangilia kwa furaha kuzaliwa kwake Bikira Maria Mtakatifu, ambaye alikuwa tumaini la ulimwengu wote na pambazuko la uokovu wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuketi tusikilize utaratibu kutoka kwa mwenyekiti.
Na siku kuu na siku yetu ya Acsi. Hivi vyote ndugu zangu tulikuwa tunahitimisha. Jubilei ilikuwa mwaka jana, lakini kutokana na janga la corona hatukuweza kupata kibali cha Baba Askofu kuweza kuadhimisha sikukuu hiyo. Na Acsi kikawaida inafanyika tarehe 25 mwezi wa 3. Kwa hiyo kipindi hicho huwa tunazifanyia hizi sherehe zetu katika maparokia kwa sababu inakuwa ni kipindi cha Kwaresima. Kwa hiyo huwa tunasogeza mbele. Kwa hiyo hapa tunafanya hitimisho la shughuli yetu kuanzia jubilei ya miaka 100 toka kuzaliwa kwake na Acsi. Hivyo basi Baba, tunatoa shukrani nyingi sana kwako kwa kutubalia ombi letu kwa mwenyeji yetu wa shughuli yetu hii. Tunasema asante sana Baba. Pia Baba, samani jina sijalifahamu vizuri, nawe pia tunakushukuru sana kwa kuungana nasi wanalegio kwa ajili ya adhimisho la misa takatifu hii ya jubilei ya miaka 100 na sikukuu yetu ya Acsi. Basi tunasema kwa kuishia hapa, bado mambo yanaendelea. Hapa tulikuwa tunapewa kiroho, sasa bado mambo ya kimwili, asiondoke mtu. Kristo, mbona mjashangilia kwa hilo neno? Baada ya baraka tutapeana muda mfupi kama dakika 5, tuko nje ya muda, tutaingia ukumbini hapo, shughuli itaendelea. Sasa na tusimame tusali sala za mwisho. Mtakatifu Gabriel Mtakatifu na Rafaeli Mtakatifu, enyi nguvu za mbinguni, malaika wa jeshi la Maria, Yohane Mbatizaji Mtakatifu, Petro na Paulo watakatifu, tuombe. E Bwana, utujalie sisi tunaotumikia chini ya bendera Maria Moyo uliojaa imani kwako na matumaini kwake, ili tuweze kuishinda dunia. Utupe imani hai iliyojaa mapendo, kusudi tuweze kufanya kazi zetu zote kwa ajili yako tu, na daima kukuona na kutumikia ndani ya jirani yetu. Tunaomba imani thabiti na iliyo imara kama jabali, ambamo ndani yake tutatulia na kuhimili misaada, mahangaiko na mikasa ya maisha. Imani jasiri itakayotuhamasisha kuwaangazia walio gizani na wakaao ndani ya kivuli cha mauti, kuwapa nguvu wale waliolegea, nao waliotenda dhambi kubwa kuwarudishia uzima. Imani itakayotuongoza sisi wenyewe katika njia ya amani, ili mwisho wa mapambano ya maisha ukitimia, jeshi letu liweze kuungana tena bila kumpoteza askari hata mmoja, katika ufalme wa upendo na utukufu wako. Amina.
Walegio wetu pamoja na roho za marehemu waamini wote wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Basi kabla ya baraka, nichukue nafasi hii kumkaribisha padri ambaye tumeadhimisha naye misa takatifu ajitambulishe. Kuna ratiba ya utambulisho kule ukumbini, lakini basi kwa nafasi ya pekee nimpe padri nafasi ajitambulishe hapa. Wengine wote tutapata nafasi ya kutambulishwa kule ukumbini. Karibu baba padri.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, Legio Maria. Mimi kwa jina naitwa Padre Felix Mushobozi wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu. Utume wangu naufanya hapa kwenye makao yetu ya shirika Kisasa, lakini pia waumini wetu hapa wanalejo kumbe wengi wa kutoka chuoni. Kwa hiyo mjitahidi kuimarisha Legio Maria huko, sijui mna presidium ngapi huko. Siku mkiwa na sala zenu na mimi mnialike niweze kuungana na mimi. Kwa kweli nilialikwa na wanalegio kwa namna ya pekee dada Grace ambaye alinifahamu wakati ule mimi niko Miuji miaka ya 96, 97, 98, na pale tulikuwa na presidium yetu na tulikuwa tunasali pale Legio Maria, na wakati ule kulikuwa na Father Malesa ambaye alikuwa muhimili mkubwa wa Legio Maria hapa jimboni. Lakini basi nichukue nafasi hii kusema Legio Maria kama ni jeshi, kwa kweli tupambane. Shetani unajua anapambana, kumbe askari tusilale. Tusilale. Nilikuwa namwambia hapa padri, hapa kwenye parokia tuanzishe presidium ziwe nyingi tu, na kwenye maparokia yetu tueneze hilo jina la mama yetu ambaye anatuhimiza tuweze kusali rozari na tumshinde shetani. Basi mimi sina la zaidi, nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa ajili ya hii jubilei ya dunia nzima. Mjue kwamba jeshi liko kubwa sana la Mama Maria, lakini pia.
Basi aliniambia niwe standby kwamba lolote linaweza likatokea, akashindwa kufika. Kwa hiyo akaniambia niwe tayari, asipofika nifanye maadhimisho haya. Hiyo basi kwa tunamsubiri mpaka dakika ya mwisho. Kumbe basi kama alivyokuwa ameniambia imekuwa kama alivyosema. Baada ya kufika muda kwa Ongea na viongozi nikamwambia basi alikwisha niambia kwamba nijiandae, asipotokea basi niendelee kuadhimisha maadhimisho haya. Kwa hiyo nimeadhimisha maadhimisho haya kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu. Anatambua tukio hili liko mahali hapa siku ya leo na anawapa baraka zote na anawasalimu sana. Kutokana na majukumu yaliyoko nje ya uwezo wake, basi ameshindwa kufika, lakini uwepo wetu sisi hapa kwa namna ya pekee, mimi ambaye amenituma kama dekano wa dekania ya Mtakatifu Petro Mtume, basi nimemwakilisha katika maadhimisho haya. Hivyo tumshukuru Mungu pia, uwepo wangu hapa mimi ni uwepo wa Baba Askofu Mkuu. Tumshangilie kwa makofi mengi. Asanteni. Nami pia nichukue nafasi hii kwa namna ya pekee, sababu naweza nisipate muda sana wa kuzungumza kule kwa sababu ya matukio yanayofuata. Nina misa nyingine baadaye muda sio mrefu. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuruni ninyi wanalegio wote kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma mlioshiriki kikamilifu katika maadhimisho haya. Nami sikudhania kwamba kuna wanalegio wengi namna hii katika jimbo letu kuu la Dodoma. Baada ya kuwaona, hata mimi binafsi nilifurahi kuona kwamba wanalegio ni wengi. Sikujua kwamba hata kanisa hili wangelijaza, lakini mmekuja wengi mpaka wengine wamekaa nje. Hongereni sana wanalegio Maria. Ni washukuru viongozi wa Legio Maria ambao wamekuwa wakiwasiliana nami kwa awe nanyi. Mungu alipenda kuwakomboa wanadamu kwa njia ya mwanae aliyezaliwa na Bikira Maria Mtakatifu. Tunaomba awazidishie baraka zake. Tumejaliwa kumpokea Muumba kwa njia ya Bikira Maria. Tunaomba awalinde daima na popote. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.